Mambo vipi? My name is Beverly Betwell. Karibu katika kipindi cha Swahili Inspirations.
Bevel Betwell? Oh my gosh.
Kwa kwanza, jina lako kamili, ulikoishi, historia yako fupi.
Eh. Ah, okay, sawa. Mimi naitwa Emmanuel. Emmanuel Mathias, natokea Dodoma. Mimi ni Mgogo kutoka Swaswa, Dodoma, Tanzania. Kuacha walimu na kuamua kuwa mchekeshaji, lakini pia nimekuwa ni mtoto wa pili kuzaliwa katika familia ya watoto watano. Baba yangu alifariki 2009, lakini mama yangu bado yupo. Ila nilizaliwa kwenye familia maskini kidogo, lakini Mungu alitusaidia kwamba nitumie kipaji kama kitu ambacho kinaweza kusomesha wengine na kuwatoa.
Kwa nini uliacha ualimu ukaamua kuingia kwenye sanaa ya uchekeshaji?
Ah, okay. Walimu of course kama nili shift. Unajua wanasema once you are a teacher, you are forever a teacher. Ni kama Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere naye alistop walimu alafu akaendelea na mambo ya uongozi, lakini utakuta kwamba kuna baadhi ya sehemu ambazo Mwalimu Nyerere alikuwa anasimama anafundisha watu kuhusu kilimo, kuhusu nini. Kwa hivyo the same, mimi mwenyewe nimetoka kwenye walimu wa kawaida nimeingia kwenye comedy, lakini bado natumia kufundisha watu usafi, kufundisha watu vitu mbalimbali, kwa sababu comedy especially stand up zinaendana kwamba ni unasimama mbele kama unavyosimama kwa wanafunzi na unaongea. Kwa hiyo nilitambua kipaji changu kwamba bwana, nafikiri ni mzuri zaidi kwenye uchekeshaji.
Aha. Kwa hiyo ni ualimu ni kati ya shughuli ambazo ulizowahi kufanya kabla ya kuwa MC.
Walimu naendelea kufanya. Yani walimu naendelea kufanya, ila sifundishi zile what is civics au what is Archimedes principle. Ila naweza kufundisha labda how can you be a good citizen. Labda naweza kufundisha kama nowadays nimekuwa kama inspirational speaker especially kwa vijana kuhusu how can you identify your talent. Kwa hiyo naweza nikajua hiyo, kwa hiyo nikasimama nikafundisha nikatumia nani zile zile. Kwa hiyo walimu ni kama kitu ambacho naendelea, lakini kitu ambacho nilichotoka ni kutoka ile kwenye kukaa darasani kufundisha civics na nini. Kwa hivyo nilishift na nimeendelea na comedy, so nagusa kidogo.
Sasa kwenye hiyo safari yako yote ilikuwaje mpaka ukaamua kuacha kutumia jina la Ima ukaanza kujulikana kama MC Pilipili?
Ah, okay. Pilipili ni jina nilipewa. Yani if it could be my choice, yani nisingechagua Pilipili kwa sababu ni kwanza ni ugly name hapo. Ni jina ambalo yani sio rahisi kwa msichana mrembo kukupenda. Unajua kuna majina ya vijana yani akitajua jina, yani unamuona lazima atakuwa mweupe hivi, atakuwa na lambalamba midomo. Majina kama Brian, eh? So yani Brian, Tracy, yani you see, yani unajua kabisa huyu mtu lakini kisikia mtu anaitwa Petro, unajua hapa kitambi kitokee. Lazima mtu ana kitambi na mandevu, Petro. Pilipili. Sasa nikasema hivi nikiwa na wenzangu hata wanajitambulisha, what's your name? My name is Titus. Mtu my name is Brian, alafu ndio unasimama mi Pilipili. Serious. Kwa hiyo ni jina ambalo nilipewa na watu. Nilikuwa naenda kwa MC kwenye harusi. So mostly mimi nilikuwa nikiwa kwa MC kwenye harusi nilikuwa nachekesha. Kwa wengi walikuwa wanasema, "Ai bwana, huyu the best because uko unique." Kwa hivyo ni wasema MC wengine wakienda nawaambia no, hata wale MC wengine na wenyewe wako vizuri. Wanasema yani wale wanaweza wakawa nyanya ila wewe ni pilipili. Kwa hivyo hilo jina la Pilipili of course lilianzia nilivyo shift kuja Dar es Salaam kuanzia mwaka 2011, 2012 of course na jina lilianza kushika mashiko. Pilipili, pilipili, pilipili. Nilikuwa silipendi lakini baadaye ilibidi nilichukue. Unajua kawaida jina ambalo ulipendi ndio waga linashika.
Kweli. Na jina lenyewe mtu ukisikia tu Pilipili, huyu Pilipili nani? Nataka nimjue.
Wengi hata mwanzoni walikuwa wananiona Mswahili sana. Pilipili serious? Yaani mtu kwambia wewe ni wewe ndio MC, unaitwa nani? Naitwa Pilipili. Ah, unaambia lakini pia naitwa Emmanuel na yenyewe jina langu.
Ni changamoto gani umeweza kupitia
Kwenye nini sasa?
kwenye hii safari nzima ya kuwa MC Pilipili?
Ah, okay. Kwanza watu especially marafiki kutokuamini kwenye talent. Lakini pia wazazi pia kutokuamini. Lakini kama kijana unatakiwa unakuwa dictator wa maisha yako, unakuwa the first person kulinda kile unachokitaka, kwa sababu anasema if you want to sacrifice what you love the most, then what you love the most will be sacrificed. Kama hutoweza kukitoa sadaka, kama hutoweza kutoa sadaka kwa ajili ya kitu unachokipenda, Labda uache muda, labda kitu fulani ambacho unakifanya kwenye kitu unachokipenda, basi kile kitu unachokipenda ndio kitakuwa kimetolewa sadaka. Kwa hivyo mimi kwanza wazazi wangu especially mama alikuwa haamini, lakini pia vijana wenzangu, marafiki ambao nilikuwa nakuwa nao walikuwa hawaamini. Kwa hiyo ingekuwa nasema acha bwana, acha. Lakini kama kijana inabidi ujue kwamba unapotaka kuchukua hatua kuhusu jambo fulani unalolitaka, wewe ndio mtu wa kwanza, kwa sababu wewe ndio unayeliona. Umeona, wewe ndio mwenye dream, wewe ndio mwenye hiyo ndoto. Kwa sababu daima ndoto anaota mtu mmoja. Huwezi kusema yani mimi ndoto nimeota imeishia hapa, mtu akasema iliendelea kwangu. Ah ah. Ndoto ya mtu mmoja. Kwa hivyo the way you see thing, the way unavyoona utakavyofanikiwa, utakavyopita, mtu mwingine haoni. Mtu mwingine yeye kwa sababu hawezi atakwambia, "Hey, don't try that." Kwa hiyo mimi watu wengi walikuwa wananipa mifano ya watu waliotoka Dodoma wakaja Dar es Salaam wakarudi wameshindwa. Mimi nikamwambia no, me I wanna be the first example ya kijana ambaye alienda na akafanikiwa. Na hata ukiangalia kwenye ukurasa wangu wa Instagram wa MC Pilipili leo, nimeposti video ambayo pale mbele yupo mkuu wa wilaya na mheshimiwa waziri na mbunge wa Dodoma. Wanasema kwamba Pilipili amekuwa mfano wa mkoa, ameenda Dar es Salaam na amefanikiwa. So na hicho mimi of course ndio nikitaka miaka hiyo kwamba I want to be the first person kuwa wa mfano kwa Dodoma.
Na ni mafanikio gani umeweza kupata baada ya kuwa MC maarufu sana?
Kwanza nimepata tuzo juzi hapa ya the best MC of the year. Unajua tulipata wachache sana. Ndugu zangu wa Positivity pia walipata, na kijana wangu mmoja wa Mark Juice naye pia hapa tulipo alipata. Lakini pia mimi maisha yangu yanaenda kama yalivyokuwa mwanzo, I mean yanaenda zaidi yalivyokuwa mwanzo. Sasa hivi mimi nimepanga chukua nyumba nzima Mbezi Beach. Mbezi Beach sio huko kama kuja Goba, huku baharini.
Baharini, upepo nini?
Baharini huko, maana sio Mbezi ya foleni, Mbezi Beach. Lakini pia nimesomesha mimi wadogo zangu kupitia sanaa. Mdogo wangu wa kwanza nimemsomesha kuanzia yuko form 4 mpaka sasa hivi yuko anafanya masters sasa. Kwa mdogo wangu mwingine nimesomesha kuanzia form 1 mpaka sasa hivi yuko mwaka wa pili. Lakini pia nyumbani nimejenga Dodoma, pia nilikuwa na ujenzi ambao nimeanza Dar es Salaam na najenga huku karibu na Bagamoyo. So maisha yameendelea, lakini zaidi nilichofanikiwa zaidi vijana wengi kuingia kwenye comedy ama kuingia kwenye UMC kwa sababu yangu. Kila ambaye anataka kuingia miaka 3 nyuma mpaka leo atakwambia MC Pilipili ni role model wangu popote alipo, kwa hapa hapa popote alipo, I mean Dar es Salaam ama popote alipo Asembe. Mimi napokea simu nyingi kutoka hata kwa walimu. Kuna mwalimu yuko Geita anasema nataka kuwa kama wewe, napenda sana. Mimi nafurahi nikisikia hivyo, naona kwamba watu wa mkoani wanaona kwamba it is possible kwa sababu kuna mtu ametangulia mbele kaonyesha njia.
Hongera sana.
Nashukuru sana.
Una mikakati gani sasa ya kuwainua watu ambao wanataka kuwa kama wewe?
Okay. Kwanza naanza semina ya ma MC, vijana ambao wanataka kuwa MC, vijana especially kuwafundisha jinsi wanaweza kufanya vizuri. Lakini pia nimeinua ma MC wengine sasa hivi na ma MC kama wawili ambao nao kwenye lebo. Na MC anaitwa MC Kisoli na MC mwingine anaitwa MC Maxon Petit ambao wenyewe pia najaribu kuwa tune waweze kuwa vijana wazuri. Lakini pia kwenye comedy kuna vijana wengine ambao nimewaongeza, pamoja na Katarina, kuna watu kama kuna comedian anaitwa Munga, na mwingine anaitwa Beneficial na vijana wengine ambao wako vizuri, of course nimewaad. So na team of course ya vijana ambao nawasaidia waweze kwenda vizuri. Pamoja na hiyo kuna wengine wengi ambao wananipigia simu, nakutana nao na kuwashauri, nakutana of course mara kwa mara na vijana ofisini kwangu na kuongea nao namna gani wanaweza waka add value kwenye talent zao.
Kwa nini unadhani vijana wengi kwa sasa hivi, hata watu wengine baadhi wanashindwa, yani wanakata tamaa mapema, wanashindwa kutimiza malengo yao?
Tumefika mwisho, maana kama umeisha katikati. Wanashindwa kutimiza malengo yao. Vijana wengi wanasikiliza watu wengi. Unajua Waswahili wanasema miluzi mingi inampoteza mbwa. Miluzi ikiwa mingi inampoteza mbwa. Miluzi ikiwa mingi in which way? Mtu kwanza ukiwa unataka mafanikio, usimsikize kila mtu. Umeona, usimsikize kila mtu. Yaani jiamini wewe. Lakini pia vijana wengi wana vitu wanavyoweka kama lengo ni vitu tofauti.
Unatakiwa daima usiweke lengo kubwa katika maisha yako ni pesa. Ukiweka lengo kubwa katika maisha yako ni pesa, utafanya kitu chochote. Kwa hiyo utakuta unafanya hichi, usipopata pesa unafanya hichi, usipopata pesa unafanya hichi, usipopata pesa unafanya hichi. Lakini jitambue mwenyewe ndani, kitu gani unakipenda, kitu gani unakiweza, kitu gani kiko ndani ya uwezo wako. Mimi hata wakati naamua kuchagua kufanya comedy ama kuendelea na comedy na walimu, niliyechagua si yani sikusema hichi kina hela hichi hakina, ama nilisema mbona nilipewa cheti kilikuwa inasema na special talent nilipokuwa form 4, ngoja niangalie kitu gani naweza kukifanya vizuri zaidi, kwa sababu kila binadamu duniani ana kitu anaweza kufanya vizuri zaidi. Kwa hivyo kama kuna kijana anataka kufanikiwa, jambo la kwanza, fikiria kitu ambacho unakifanya vizuri zaidi, kitu ambacho ni passion yako, kitu ambacho unakipenda, kifanye hicho. Ukianza kukifanya hivyo vizuri, hela zitakuja zenyewe. Kwa hivyo don't put money ndio kitu cha kwanza. Kwamba bana ningefanya hichi lakini hela hamna, ama nimefanya hii lakini naona sipati hela, nikafanya hichi sipati hela. No. Kitu chochote kinakuwa taratibu. Mimi leo hii ambayo tunakaa kama tunafanya interview leo na charge hela nyingi nini, lakini mimi nimeanza comedy toka mwaka 2000 na nimehamia Dar es Salaam toka 2001, 2002. Lakini 2007 ndo mtu unaona na nilie. Kwa hiyo kitu chochote kinakuwa kama vile mtoto, umeona, kama vile ujauzito. Kwa hiyo kitu chochote inataka uvumilivu. Vijana wengi uvumilivu hawana. Anataka aanzishe kampuni wiki moja, wiki ya pili hela ingie, anataka aanze kuwa na watu wengi, anataka ameshaanza kupata mtaji kidogo, ana bata pandisha watu, ajui. Vijana wengi hawana elimu ya hela, wanaweza kupata elimu ya kupata hela, hawana elimu ya jinsi ya kutumia hela. Hawana elimu na kwa wanafundishwa sana namna ya kutafuta hela, lakini hawana namna ya kutumia hela. Lakini pia hawajui namna ya kusave hela. Hawajui kwamba ukishapata unatakiwa usave kwanza. Mtu anatumia hela zikibaki kidogo ndo anasave. Hajui kwamba inatakiwa ile kusave, save mapema kabla hujaanza matumizi. Kwa hivyo vitu kama hivyo vya financial na nini ni vitu ambavyo pia nafikiri kuna lack ya hivyo vitu kwa vijana wetu kwa sasa.
Sasa kwa hayo yote uliosema, ni ushauri gani unaweza ukawapa vijana jinsi ya kujikwamua kimaisha, kutumia vipaji vyao?
Vijana naomba kwa dhati kabisa waweze kukumbuka kitu gani ulikuwa unakipenda ama ulikuwa unakifanya ulipokuwa shule ya msingi. Tunaanzia hapo. Ni lazima kwa sababu mimi naamini sana kwenye dini na kwenye dini yangu ya Kristo. Of course hata Waislamu wana story. Kuna story unasikia juu ya mtu anaitwa Yusufu, na tunaona Yusufu alipokuwa na miaka 16. Yusufu alikuwa na miaka 16. Aliota ndoto kwamba anataka kuwa kiongozi. Na akamwambia baba yake Yakobo, aliota hivyo kwenye vitabu vya dini vinaonyesha. Kwa hivyo mimi naamini kijana yoyote anapofika miaka 16 kuna ndoto fulani inakuja kwenye maisha yake. Ama unaweza ukajikuta umeanza kuipractice, labda unapenda kucheza show, labda unapenda kuimba, labda unapenda kupamba, labda unapenda kuwatengeneza watu nywele, labda unapenda kupika pika. Yaani kuna something kitainuka ndani yako ukiwa na miaka 16, 17 mpaka 20. Utaanza kukipenda kukifanya. Hicho ndio maisha yako. Kwamba kama uliinuka ukawa unapenda kusukasuka wenzako, unatengeneza nywele, si unafanya nini, it's automatically wewe unaweza ukaja kufungua saluni na ukafanikiwa. Kama uliibukia ukawa unapenda yani kuoshosha vyombo, unafagia, amini unapenda kufua fua labda sana, wewe ukifungua dry cleaner utafanikiwa. Kama ulikuwa umekuwa ukawa unapenda sana kupika pika, unapika yani wewe ukianza kupika umekaa pale, ukipika unakaa pale, wewe ukifungua restaurant utafanikiwa. Kama kwenye mambo ya shuleni wakati wa mahafali wewe ndio unaitwa upambe, yani nani aje apambe, hata kama mapambo ya ovyo tu ya kuchora vile na kuweka zile toilet paper unazungusha, wewe ukianzisha biashara decoration utafanikiwa. Kwa hivyo swala si tu elimu, lakini kijana kama kijana ni vyema atambue kitu gani alikuwa anakipenda alipokuwa mdogo, kitu gani kilikuwa kinajitokeza sana katika maisha yake, atakuwa na uwezo mkubwa wa kufanikiwa na kufanya vizuri.
Unajua watu wengi wanakufahamu kama MC Pilipili alikuwaga mwalimu, sasa hivi mchekeshaji. Ushawahi kupata wazo kwamba unaweza ukawa inspirational speaker?
Mimi ni inspirational speaker tu mpaka hapa.
Inaonekana.
Mimi ni inspirational speaker na nimejiinspiration mwenyewe kwanza kwa muda mrefu. Mimi nasoma sana vitabu sana na mimi ni mtu serious sana. Of course mimi naweza kuona ni comedian na nini, lakini mimi ni mtu serious sana, nasoma sana vitabu. Mimi nyumbani kwangu Swaswa, Dodoma, na library kubwa, sio vitabu vile viwili vitatu, Vitabu vingi, naongelea 50 na kitu. Na hata nilipohamia Dar es Salaam nilihama na box ya vitabu. Box kabisa, nilikuwa na vitabu vingi sana. So nyumbani kwangu na box ya vitabu na kama library ndogo, ofisini kwangu pia na library. Mimi nasoma sana vitabu sana na naongea na vijana mara nyingi sana na program ambayo inakuja ya inspiration na comedy, na nimeshafanya na vijana wa UDOM, nimeshafanya na vijana wa Mzumbe, na nataka naweza kufanya sasa vijana hapa Dar es Salaam na wanavyuo. Lakini napenda sana kuongea na vijana kwa habari ya ndoto, kwa habari pia ya kutambua vipaji vyao na uwezo wa kujisimamia ama kusimamia, ama una labda una vipaji viwili vitatu ambavyo unafanya, ufanye nini ili uweze kujua hichi ndio kitakutoa, ama kipaji gani kipaji kufanya nini na nini kinaweza kutoa, namna gani ya kubadilisha kitu unachokipenda sana kiwe ajira yako, vitu kama hivyo ni vitu ambavyo naviongea pia.
Binafsi naamini kwamba katika safari yote ya maisha, pale unapotaka kufanikiwa, lazima kuna jambo litatokea, either kukurudisha nyuma au jambo ambalo linaweza likatokea likabaki kuendelea kukutia hamasa kwamba bado sijafika. Sasa wewe ni jambo gani ambalo kila siku ukiwa unawaza kuhusu kazi yako, ukilifikiria unasema bado sijafika, nahitaji kufanya kitu fulani?
Na okay, kwanza 2009, yes, 2009 baba yangu alifariki. Kwa hiyo of course kwanza alikuwa jambo, mimi nilikuwa nikirudi Dodoma, nilikuwa naanza walimu, nikasema nitatoka nianze kufanya kazi na nini. Lakini baada ya baba yangu kufariki ilikuwa jambo ambalo lilirudisha nyuma kwa sababu niliachiwa familia. Kwa ilibidi nimlee mama yangu, nilee wadogo zangu na nini. Kwa hivyo ilibidi nifanye kazi nyingi sana of course za UMC na nini pamoja na kufundisha, ili kuweza kumlea mama yangu na pia kulea familia, na mpaka sasa hivi ameweza kufanya vizuri. Lakini bado pia marehemu baba yangu alikuwa anachukia sana umaskini, na ingawa baba alifariki kwa tezi dume, lakini kwa mimi naamini na imani kwamba kilichomuua zaidi ni umaskini, kwa sababu hatukuwa na hela, hatukuwa, kwa sababu ukiwa huna hela automatically hauna network. Kwa hatukuwa na network. Kwa hivyo Muhimbili alivyosema kwamba hawezi kupona arudi nyumbani, hatukuwa na sehemu nyingine ya kwenda, hatukuwa na uwezo wa kumpeleka India, hatukuwa na uwezo wa kumpeleka labda hospitali nyingine na nini, kwa sababu hatukuwa na hela. Kwa hivyo kila ninapoona umaskini mimi siku zote, ama ninapoona mtu fulani maskini, ama ninaposikia umaskini, nakumbuka maneno ya baba yangu ambaye alisema kwamba umaskini ni mbaya sana. Kwa hivyo umaskini naona ni kama mbwa ambaye ananikimbiza kila siku. Na mimi nimefanya agano na moyo wangu kwamba nisije kamatwa na umaskini tena, isije kutokea. Kwa hivyo kila ninapoamka nakimbizana, na ndio maana nimefungua biashara zingine pamoja na kwamba mimi ni MC, lakini utaona kila asubuhi mimi naenda kutangaza redioni, ni mtangazaji wa radio, pia ni mtangazaji wa TV, pia nina ofisi ya watengeneza suti inaitwa House of Suits, nyumba inaitwa nani, duka la suti I mean. Lakini pia nina sehemu ambayo natoa chakula, umeona inaitwa Chili Point, ipo Dodoma. Lakini pia natoa kitabu changu, kwa hiyo nafungua publisher sasa hivi ambayo na yenyewe pia inakuwepo, na sasa hivi nafungua dry cleaner pia kwa ajili ya special ya wanafunzi wa vyuo na nini na nini, kwa ajili ya kufua fua na nini na vitu kama hivyo. Kwa nafungua biashara nyingi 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 ili isije kutokea siku maskini ukanikamata.
Kama Bwana Ima, kama MC Pilipili, ni nguzo gani ambazo umejiwekea maishani? Ni vitu gani ambavyo siku zote yani ndo vinavyokuguide wewe katika kazi yako?
Na cha kwanza Mungu, mimi nimeokoka, na nimekuwa namtegemea Mungu kuanzia nikiwa mdogo, na sisi kwetu of course wote tumeokoka. Kaka yangu ni mchungaji, mdogo wangu ananifuatia ni mwinjilisti, mamangu pia ameanzisha makanisa kadhaa, na mimi nimekuwa mhubiri muda mrefu, most of the time. So naamini sana kwenye Mungu sana, naongozwa sana na Biblia kwenye kila kitu ambacho nakiamua. Hata nilipoamua kuhamia Dar es Salaam niliongozwa na Isaya ambaye alikuwa anasema kwamba inuka uangaze, nuru yako imefika. Kwa hiyo moja kati ya kitu ambacho kimenifanya niweze kuchukua. Kwa hiyo nasoma sana neno la Mungu na naheshimu Mungu sana na nasikiliza of course kila neno ambalo neno linasema, na Mungu anaruhusu sana kwenye watu kutambua vipaji vyao, kwenye kuweza kutumikia especially vijana. Kama nilivyosema habari ya Yusufu, tunaona kwamba Yusufu alitambua kwamba yeye ni kiongozi akiwa na miaka 16, na inaonyesha alipata vipingamizi vingi ambavyo vilianzia kwenye familia yao, lakini baadaye alikuja kuongoza au ambao baadaye kuja kuitwa wana wa Israeli. So unaweza kuona vijana jinsi ambavyo waliinuka. Lakini cha pili, mama yangu mzazi. Mama yangu maombi yake ni kitu ambacho kinanisukuma sana, na most of the time ninapopokea simu moja kutoka kwake ama ninapomwangalia ama ninapoongea naye ni kitu ambacho kinanisukuma sana. Lakini cha pili ni mtoto wangu Mariamu. Naye pia kila ninapomuona Naondoka nyumbani kwenda kutafuta hela. Nataka asome vizuri, akae sehemu nzuri, afanye maisha.
Hongera sana.
Nashukuru.
Sasa leo yani mimi nilikuwa najua tu kwamba MC Pilipili alikuwaga mwalimu akaja kuwa mchekeshaji, kumbe inspirational speaker, mhubiri.
Yes, true. It's true. Now of course kuhubiri mimi ndio kitu ambacho ningependa kufanya baadaye. Na ndio kitu nimekifanya muda mrefu. Mimi vitu viwili nimefanya muda mrefu wa maisha yangu. Kuchekesha na kuhubiri. Ndio most of the time kuanzia kwenye mambo yanaitwa UKWATA yale. Unasikia UKWATA. So nimekuwa MC wa National Conference ya UKWATA mara miaka 7 mfululizo. Na nimekuwa kiongozi mimi kuanzia niko form 1, form 2, yani nimekuwa kiongozi sana wa kwenye UKWATA, katibu, mwenyekiti wa wilaya, sema nini, Meister Conference nimevuruga sana na nimehubiria sana wanafunzi sana. Na baadaye wakati kabla sijahamia huku nilikuwa mchungaji msaidizi wa kanisa moja inaitwa Baptist la Dodoma, na especially nilikuwa mchungaji wa vijana. Kwa nilikuwa naongea sana na vijana. Kwa hivyo ningependa kama nitakuja kustaafu siku comedy, nitaamua kuwa mchungaji.
Hongera sana.
Nashukuru.
Itabidi nije kwenye kanisa lako na mimi nipate
Hallelujah. Kabisa. Kanisa langu maana nitaweka chombo cha sadaka kikubwa hivi cha kioo.
chekeo.
Ili mtu anayeweka pale hela ya sarafu namwambia okota, naomba weka noti. Lakini anyway, I'm kidding.
Sasa boss, kwa kumalizia kabla hatujafunga, tuonyeshe kazi basi, maujanja kidogo.
Ah, okay. Ndio. Sawa. Nilikuwa nafikiria one of my okay. Sawa. Hii ndio ya kwangu au ya huyu?
Ya kwako.
Sawa.
Karibu.
Mark Juice hiyo. Sawa. Sawa. Tulikuwa tunafanya tangazo. Mimi najua tangazo ya ni tamu.
Unasisimka.
So Mark Juice bwana na anafanya vizuri.
Yuko poa sana.
Yes, juice tamu afu original, afu pia nani? Watoto wenyewe wanaokuja kunywa hapa wazuri. Kwa hiyo kwa kijana kama mimi ambaye niko single nakuja na kunywa tu hapa. Kunywa tu, watoto wote mwaka wa kwanza anakuja hapa. Naenda sheli, naenda sheli. Wewe gari hauna sheli unaenda kufanya nini? Juice za Mark Juice.
Da. Aha, tuendelee.
Haya. I mean comedy ambayo it's my favorite bwana sasa hivi ni comedy kuhusiana na ukiwa unasafiri. Unajua most tukiwa tunasafiri huwaga unakuwa umekaa hivi eh. Sasa umekaa hivi kwenye basi pale, kwenye basi ama kwenye ndege. Huwaga mtoto unajua kwanza unapoingia unajua kuna watu wanapenda kukaa dirishani hivi. Hasa mtu anakuta kwamba mshika, yani labda ndio umeshakata tiketi wewe msela afu umeenda ukakuta kuna mbibi ndo kakaa. Bana toka hapo. Au msela mwenzako toka hapo. Sasa ukienda ukuta demu mkali. Unaweza kumwambia tunapishana lakini kaa tu dirishani hamna shida. Sasa mtoto mzuri akiwa anakuegemea. Na hata gari inaenda na mtoto mzuri ndo anaenda anayumba. Anakuja anatulia hapa, mtoto mzuri anayumba. Unajua yani kuna namna unaweza kumwambia baby utaumia. Nimekonda sana, ni kama unaegemea chuma. Unaweza kumwambia hata baby lalia hapa. Very beautiful. Mtoto mrembo lalia hapa. Sasa ile siku ambayo unaegemewa na mbaya. Yaani siku unaegemewa na mbaya waga kuna hasira inakujaga. Yaani mbaya, yaani wewe mbaya ndo. Unajua unasema hivi wewe. Una matatizo gani? Unakaa unatulia anakuja tena. Hivi nakwambia hiyo. Hivi unaitafuta roho yangu. Si kwa nini iko mbali? You don't feel like.
You don't feel like okay.
You don't feel like.
Tulikuwa na Mr. Emmanuel almaarufu kama MC Pilipili. Well, tumepata kujifunza mambo mengi kwamba ni kazi yako kuamini kipaji chako, usikubali kumsikiliza mtu yoyote na anachosema. Kama unaamini kile unachofanya, basi fanya kwa jitihada zote. Asante sana kwa kuwa nasi, karibu tena.
Da Flow.
What's up everyone? Thank you for watching Pozi TV. Usisahau kusubscribe channel yetu Pozi TV ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa ya what is happening. Pia usisahau kuweka comments zako pale, ushauri wako ili uweze kujua mtazamo wako ulivyo juu yetu.
Thank you. Pia usisahau kuja kunywa juice za Mac Juice. Ni nzuri, very fresh, matunda yametoka mtini. Thank you.